Praise the Lord. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku nyingine ya pili ambayo Mungu ametupa neema ya kuombea malango yetu ya mji ambayo anatakiwa tufungukie. Oh, tunamshangaa sana Mungu kwa ajili ya vitu ambavyo amefanya kwenye maombi yetu ya kwanza. Kama hii ni mara ya kwanza unasikia hii clip, basi hakikisha unasikiza pia clip ya kwanza, kwa sababu kuna vitu vingi na vikubwa sana ambavyo Mungu amevifanya. Na very soon tutaweka testimony kwenye social media handles za kwetu, namna ambavyo Mungu amesaidia watoto wake, namna ambavyo amebadilisha vitu vingi sana. Na kuna watu ambao biashara zao zimeanza kuchanua just for that prayer we did yesterday. Uwepo wa Mungu na upako wa Mungu umekuwa mkubwa sana na umefanyika kwa halisi sana. Sasa leo nataka tuende kwenye prayer point nyingine ya pili. Kama unavyofahamu, tunaomba na tunaomba kinyume na kila kitu ambacho kimesimama kwenye hayo malango ya miji. Kuna vitu vikubwa vinapopita, vinapita kwenye malango ya miji mpaka vije vikufikie wewe. Kwa hiyo kama wewe sio mmiliki wa hilo lango, hakuna namna unaweza ukafanya nini ukafanikiwa kwenye huo mji uliopo. Ndio maana unashangaa unafanya biashara hiyo hiyo na mwenzio, unafanya kitu hicho na mwenzako, lakini unashangaa mwenzio anasogea. Jana tulishughulikia sadaka za kafara zinazotolewa, na kuna wengine ambao Roho Mtakatifu aliwaongoza pia kutoa sadaka. Hili jambo tutaliongea zaidi kwenye ibada, lakini pia leo kuna jambo jingine ambalo nataka tulishughulikie. Na leo nataka tusome kwanza Wakorinto wa kwanza 16 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, kwa maana nimekufungulia mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Anasema kwa maana nimefunguliwa, sorry, so nimekufungulia. Nimefunguliwa mlango mkubwa na wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Kuna milango ambayo Mungu anafungulia watoto wake. Tena inakuwa sio milango ya kawaida, a value door. Kama ulikuwa unatafuta kazi, basi umepata kazi kwenye zile organization kubwa. Kama ilikuwa ni biashara, basi umekufungukia mlango mkubwa. Kama ilikuwa ni mambo ya mahusiano, basi kijana amekuja yuko fully loaded kwa ajili ya mambo ya ndoa. Lakini anasema na wako wengi wanipingao. Manake kwenye hawa wengi waliotamkwa wanipingao, kuna version ya Kiingereza ambayo inasema na wanadamu wengi wananipinga, ya kwamba nisipite kwenye huo mlango. Maana yake ni kwamba unaweza ukafunguliwa mlango na ukawa wazi, lakini kuna watu wamesimama kwenye huo mlango wanaokupinga wewe usiende. Sasa Mungu ana namna nyingi ya kudili na watu ambao wanakupinga. Usikae kuangalia namna moja. Watu wengi wakishaona mtu anampinga tu wanataka wamuue. Nilisha kufundisha kwenye one of masomo ambayo Roho Mtakatifu alinipa, na nikakwambia in the kingdom inamata sana unapendwa na nani na sio unachukiwa na nani. Mtu anayekuchukia sio business yako, ila mtu anayekupenda ndio business yako. Sasa leo kwa sababu kuna watu hao ambao wanakupinga, kuna watu ambao wanakuchukia, wewe unaweza ukafikiria ni wao, lakini mtu yoyote anayesimama kukupinga, mtu yoyote anayesimama kusema maneno ya kwamba you will not make it, ujue huyo mtu sio yeye anayekupinga, ila ana mtu mwingine ambaye anatawala kwenye lango. Ndio maana pamoja na kusema hivyo na wewe ukaomba, lakini bado wale watu walikushinda. Kuna watu ambao wameapply kazi na hizo kazi walizo apply wanashangaa kwamba mbona ni kweli kazi nimekosa, mbona ni kweli hili jambo limeshindikana, mbona ni kweli hili jambo limeonekana ni baya. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ni kweli wale watu wana nafasi ambayo wewe hauna. Sasa Mungu anaponyanyua ombi na anaongea kwa habari ya malango, maanake kuna vitu ambavyo vimekaa kwenye hayo malango ya miji na haviko sawa. Kuna vitu ambavyo Mungu anataka avirekebishe, kuna vitu ambavyo Mungu anataka aviondoe, ili kwamba wale wakupingao wanaokaa pale watoke. Mimi nakwambia baada ya maombi utashangaa sana. Kuna watu ambao ulikuwa unaona ni wanyama, kuna watu ambao ulikuwa unaona ni makatili hawawezi kukusaidia, lakini utashangaa all of a sudden wamegeuza mioyo yao. Kuna namna nyingine ambayo Mungu atafanya. Neno la Mungu linasema kwenye Matthew 10 mstari wa 16 wa 17, tutaruka tutasoma 19. Anasema hivi, angalieni mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Basi iweni na busara kama nyoka. Popote uliposema na mimi busara, busara. Na kuwa watu wapole kama hua. Jihadharini na wanadamu. Hasemi jihadharini na nguvu za giza. Anasema jihadharini na wanadamu kwa sababu kuna wanadamu ambao wana matatizo. Alafu anasema kwa maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga. Lakini hapo atakapowapeleka msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema, Maana mtapewa saa ile jinsi mtakavyosema. Unaona asemi msifikiri fikiri mtakavyokemea. Unaona asemi msifikiri fikiri mtakavyoomba. Anakwambia cha kwanza jihadhari. Kwa hiyo kama unaweza kujilinda na watu jilinde, kwa sababu humans they are very cunning. Lakini kitu kingine cha pili anakwambia msifikiri mtakavyosema. Manake namna ya kudili na wanadamu, moja kati ya namna ya kudili na wanadamu wanaokupinga, wanaotaka kukunyanyasa, wanaokupeleka kwenye vikao vya makosa ambayo wewe ulikuwa hujayafanya, moja ya namna ya kudili nao, Moja ya namna ya kudili nao ni kujua namna ya kusema. Ndio maana neno la Mungu linasema maana mtapewa saa ile mtakavyosema. Unamwona Musa akiwa anapigana na Farao, it was the way he talks. Hukuona alikuwa anarushiana ngumi? Hukuona Musa alikuwa anaenda anakemea pale, alikuwa anamwambia just let my people go. Akikataa anamwambia Mungu amesema atafanya 1 2 3 4 5. Kwa hiyo pati ya kuwasaidia wale wanaokupinga ili wakome kwa haraka na kwa wepesi ni kumwomba Mungu akupe busara, ni kumwomba Mungu akupe hekima. Neno la Mungu linasema tena kwenye Efeso 3 mstari wa 10, ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi, narudia tena, hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Watu wanaokupinga they don't operate kwenye realm ya chini. Watu wanaokupinga wamejipanga. Ndio maana mwingine alikuambia kabisa, anakuambia binti hutaolewa, na ukafunga na ukakemea na ukuolewa. Mwingine akakwambia, anasema binti kwenye hii nyumba utaondoka, mimi unijui utaondoka. Na ni kwa sababu kweli kuna realm anayo operate. Hakuongea out of the blue. Ndio maana unashangaa mbona mimi nilimkemea nikashindwa, lakini nikaja kwa mtumishi, mtumishi akamkemea akahama mkoa au akahama mji. Bwana Yesu asifiwe. Maanake ni nini? Kuna namna ya kudili na watu ambao wanakupinga. Kuna namna ya kudili na watu ambao wanasimamia malango ya mji. Kuna watu wengine anashangaa, kuna mtu alinitumia mimi ujumbe akasema anashangaa kila akiapply kazi anapata kwenye mikoa, lakini Dar es Salaam hapati. In a very easy language, ni kama kusema huyo mtu ana malango ya mji mwingine amemfungukia, lakini hapa malango hajamfungukia. Location matters when it's about prosperity. Location yako ni kitu cha msingi sana Mungu anapotaka akusaidie kwenye kufanikiwa kwenye eneo fulani. Sasa mistari yote niliyokusomea inaongelea kwanza, moja, wa kupingao ni wengi, lakini pili, Mungu anajua wapo. Ndio maana anakuambia jihadhari nao. Lakini ukishindwa kujihadhari nao, wakakuchukua wakakupeleka mbele ya vikao na unajua wale ni adui zako, usitafute kuwajibu ovyo, mwambie Mungu nipe busara, na leo tutaomba. Kuna watu ambao mishahara yao imekwama, kuna watu ambao mahusiano yao yamekwama kwa sababu waliwajibu wakwe vibaya. Na alimwambia mke mkwe, hey, nakwambia unasema utanikomesha kwa jina la Yesu, mimi sikomesheki. Mimi no, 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 no. Sometimes you just need wisdom to talk to those people. Wale watu ambao wanakuambia haiwezekani, unahitaji hekima tu ya kukaa ukaongea nao. Unahitaji hekima tu ya kujua nini cha kufanya. Ndio maana anasema hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka. Kuna wanaokemewa, kuna wanaopigwa. Ndio maana unawaona wana wa Israel walipokuwa akipingwa na Goliati walimpiga. Lakini pia unamuona mtu mwingine ambaye hakumpiga, aliongea nao. Aliongea nao. Unaambiwa usifikiri fikiri utakavyosema kwa sababu utapewa saa ile utakachokisema. Kwenye njia zote mbili lazima leo tuombe. Mungu akupe hekima ya kumtoa aliyekaa kwenye lango. Tunapoenda kuomba wengine utashangaa Roho Mtakatifu anakuambia usipigane naye, kwa nini anakufuatilia? Badili muda wa kwenda kazini. Mwingine anakuambia usipigane naye kwa sababu ifanye hivi, ukifanya vile, lile lango la mji ambalo lilikuwa linampa yeye power, ile power inaondoka kwake inakuja kwako. Na utashangaa vitu vyote vilivyokuwa vinashindikana vinawezekana. Nakwambia utashangaa yule mwanaume ambaye alikuwa ameondoka kwa sababu anasema una majibu machafu, anarudi. Hekima ya Mungu, ile hekima ambayo imejaa tathmini ya kutoa majibu, itakutetea. Nakwambia itakusimamisha mahali popote ambapo ulikuwa unadhani huwezi kusimama, utasimama. Sasa muda huu nataka ukae sehemu nzuri ambayo tunaweza kuomba. Mwingine kama unaombea ofisini kwako, basi tafuta muda ambao utakuwa una uhuru na hauingiliani na muda wa mwajiri wako, Hata kama wewe ni boss, tafuta muda ambao unajua umeshawasiliana na clients wako au umeshafanya biashara zako vizuri, au ni kabla hujafungua biashara zako, then we have to pray this prayer. Na haya maombi endelea kuyaomba mara kwa mara, kwa sababu kadri unavyozidi kuomba kuna vitu vinaondoka. Tutakapokuwa tukiomba na kutamka nguvu za Mungu zipite kwenye hayo malango, kuwaondoa wale wote ambao walikuwa wameshikilia hayo malango. Kuna watakaodondoka kwa sababu hiyo. Kuna wengine ambao ni wachawi kwenye familia yenu, utaona wakitubu au wakidondoka. Kuna watu wengine ambao wakupingao ni wengi, walikuwa ni wanadamu, lakini ni wanadamu wa kichawi ambao wamevaa maumbo ya vitu. Wengine wamevaa maumbo ya wanyama, wengine wamevaa maumbo ya mairizi, wengine wamevaa maumbo ya ndege. Utaona vitu vikidondoka na kufa, usiogope. Wengine utashangaa ni nyoka, uelewe aliingiaje nyumbani kwako, lakini pia uelewe ametokaje. Wengine utashangaa vitu vinatoweka, lakini vingi vitaganda. Na ili ujue kwamba sio cha kawaida, lazima kitafanya jambo ambalo sio la kawaida. Kuna mtu alitutumia ujumbe, alitutumia ushuhuda, akasema alikuwa anafungua mlango wake akashangaa anamshika na nyoka. Akamwambia kama wewe ni nyoka wa kawaida utakimbia, lakini kama sio nyoka wa kawaida utaganda. Na yule nyoka akaganda pale pale. Manake that was not a normal snake, it was a demonic snake ambaye alikuja kufanya kitu kwenye nyumba yake. Sasa chochote ambacho kilitumwa kwenye nyumba yako au kiko kwenye nyumba yako na kinasimama kukupinga na kimebeba umbo, manake tumesema ni wanadamu, lakini pia inawezekana ni vitu. Kwa hiyo chochote ambacho kimebeba umbo la kukupinga wewe ili usifanye vizuri kwenye nafasi ambayo Mungu amekupa, basi leo kinaondoka na wewe unawekwa huru. Kwa hiyo nataka ufumbe macho yako. Mwingine ukisikia kutapika utatapika, mwingine ukisikia kufanya, na mwingine hivi ninavyoongea unashindwa kuelewa kwa nini wewe huwa unakuwa una roho mbaya. Ndio kiswali ambalo unajiuliza, yani wewe ndio ambaye waga unapinga wenzio ofisini. Yaani wewe ukiona wenzako wanataka kupata kitu kizuri, wewe ndani yako ndo unasema na hawatapata, na nitamkomesha, na hatapata, na nitamuweza. And you don't even understand why you say that. Lakini ni kwa sababu kuna nguvu iliyoko nyuma yako inayokumiliki. Na hivi ninavyoongea unaona moyo unaenda mbio, kwa sababu hicho kitu leo cha kusengenya wenzio, cha kwenda kuloga wenzako ambao wana mafanikio, cha kuumiza wenzako kinakatika. Leo wewe unarudi kumtumikia Mungu, leo wewe unarudi kuwa mwana wa Mungu, my God. Na ninaona idadi ya wasichana wa hivyo ikiwa inaongezeka. Mwingine ulichukua kabisa mwanaume wa mwenzako, kafikia atakuoa wewe, lakini hakukuoa. Na ulivyogundua amerudiana ukaenda kuwaloga. Leo hiyo roho ambayo ilikuwa inafanya kazi nyuma yako inatoka. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Rakomanda brede bosakataya. Irama shita brede. Sasa nyanyua mkono wako mmoja juu, mwingine weka mkono wako kwenye kichwa. Nataka tuombe. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Baba, katika jina la Yesu, Mungu ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu. Asante kwa ajili ya siku ya leo, mfalme wa amani, ambayo umekusudia kufungua malango ya mji na wale wote waliokuwa wamekaa wakimpinga kwenye hao malango, au ni yeye mwenyewe alikuwa amesimama na anapinga wengine wasipite kuingia kwenye mahali alipo. Leo hii e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, ninasimama kinyume na kila aina ya walinzi, nasimama kinyume na kila aina ya walinzi. Rikomanda brede bosaya, ufalme wenu umepimwa na umeonekana umepungua. Mnatoka sasa kwenye malango, mnatoka sasa kwenye malango. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Rakomanda breda masikataya yekoda brahande, in the mighty name of Jesus. Ninatamka mnaondoka kwenye malango ya mji ambayo yanashikilia kazi ipite, mnaondoka kwenye malango ya mji ambayo yanashikilia elimu ipite, mnaondoka kwenye malango ya mji ambayo yanafanya kwenye huo mji umeme usifike kila mahali, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Rikomanda brada bahaya. Kuna watu ambao mnasimamia malango, ninaona kuna malango ambayo yanasimamiwa na wachawi, na hao wachawi wanasema watazaazaa kwenye huo mji, wasichana wamezaazaa ovyo. Katika jina la Yesu, na watoa kwenye huo malango, na watoa kwenye huo malango, na watoa kwenye huo malango. Rikomanda brade retomanda brade, in the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ. Mnaachia hayo malango, uzao wote unaozaliwa nje ya ndoa, wa baba wote wanaotelekeza watoto wao ndani ya huo mji, katika jina la Yesu ninakata kuanzia sasa wasimamizi wote wa mambo ya LGBTQ, in the mighty name of Jesus, mambo ya Pornography, mambo ya masturbation katika jina la Yesu, mambo ya lesbianism, mambo ya gayism yanayopita kwenye huo mlango, ninatoa hao wasimamizi, ninatoa hao wasimamizi, ninatoa hao wasimamizi katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa yote yanayopita kwenye huo mji, magonjwa yote yanayopita kwenye huo mji, rakamanda brede bebe rakoshande retotomaya, in the mighty name of Jesus. Magonjwa yanayoua watoto, yanayoua watoto, ninabana yekoramanda hayo malango, nikiwatoa hao watu, nikiwatoa hao watu wanaosimamia leo magonjwa yapite kutoka kwenye mipaka mingine katika jina la Yesu. Miji yoyote ndani ya Tanzania, miji yoyote ndani ya Afrika, miji yoyote ndani ya dunia nzima, ninatangaza kuanzia sasa, ninatangaza kuanzia sasa, ninatangaza kuanzia sasa. Yekokomanda brade retetemanda brade rekoko shatamaya, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, ya kwamba hayo malango, hiyo afya inapita. Ninaona kuna malango mengine kwenye miji yanayosimamia wasichana wasimalize shule, yekomanda brade, katika jina la Yesu, toka kwenye hayo malango, wasimamizi wote na wanyang'anya hayo malango, napitisha hao watoto watamaliza hiyo shule. Hakutakuwa na watoto wenye utindio wa ubongo, hakutakuwa na watoto ambao ni autistic, hakutakuwa na watoto ambao wanashindwa kufanya vizuri shuleni. Na kutoeni hapo malangoni, na watoa kwenye hayo malango, na watoa kwenye hayo malango katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila wasimamizi wanaosimama kwenye hayo malango na wanazuia watu kupata kazi na kufanya biashara kwenye huo mji, we ramanda kabrede, jana sadaka zenu zimepigwa na leo na nyinyi mnapigwa in the mighty name of Jesus. Wao ndio wanaosimamia na wengine mpaka wanajulikana ya kwamba ukitaka kufanikiwa nenda kamuone fulani kwanza, wewe fulani sio Mungu. In the mighty name of Jesus. Rekomanda brede bosakataya, unapigwa kwenye hilo lango na unatoka kwenye hilo lango la mji, unapigwa na unatoka, unapigwa na unatoka in the mighty name of Jesus Christ. Rekokoshatamaya rebebe shanda brede. Kuna kitu gani ambacho wewe unataka kipite kwenye mji wako? Kuna nini ambacho unaona hakijapita kwenye mji wako? Rekokoshanda brede, mwambie Bwana saa hii, mwambie Bwana saa hii. Ninaona mtu unaomba barabara ipite kwenye mji wenu, maana unafanya biashara ya kusafirisha vitu na usafiri unakukwamisha. Rekakapa yekakapa, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu natangaza hizo biashara irikomanda brede zitapita salama kwenye hilo lango, na chochote kinachochelewesha maendeleo katika huo mji ulioko ninakipiga kuanzia sasa, ninakipiga kuanzia sasa. Ninaona wavuvi, ninaona wavuvi wakiwa wanapata samaki zaidi, wasimamizi wa kipepo wanaosimama kwenye malango ya hiyo bahari, kwenye malango ya hilo ziwa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninakukata in the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ. Ninatangaza malango ya miji yote ambayo watu wanaenda kununua mavazi, wanaenda kununua vyakula, wanaenda kununua chochote, ya kwamba watafanikiwa na kustawi, maana malango yao hayatashikiliwa tena na wanadamu, lakini Bwana yatashikiliwa na Mungu. Nami ninaingia kwenye hiyo miji, nami ninaingia kwenye ofisi wanazofanya kazi, naingia kwenye maduka wanayofanya kazi, naingia kwenye restaurant wanazofanya kazi, naingia kwenye kila vitega uchumi, naingia mpaka kwenye malango ya migodi rekokomande rebredebosaya, naingia mpaka kwenye biashara ya udalali. My God, ninaona kuna mtu ambaye huwa anamiliki nyumba na anazuia watu wasipate nyumba na anazuia wanaopata wasienjoy kwenye nyumba zao. Umepigwa na umeondolewa, umepigwa na umeondolewa, umepigwa na umeondolewa in the mighty name of Jesus Christ. Rekoko shata brede mosande rebebebebe shakataya. Ninaona kuna mtu ana jewel center na imekuwa inafanya vibaya, nimekufungulia malango ya huo mji na sasa wateja watakufata in the mighty name of Jesus. Yoyote anayekupinga, yoyote anayekataa, yekokomanda brede, ninatangaza wewe atakuachilia utapita, wewe atakuachilia utapita, wewe anakuachilia unapita. Yekokobada, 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 retetemande rebebebebe shakataya in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ninatangaza kuanzia sasa lango lako limeondolewa watu wasio na maana, rekoko shanda, na wamewekwa wenye maana, na hata wale wabaya ambao bado wanabaki kwenye nafasi, they shall favor you, they shall favor you, kama Esther alivyopata kibali mbele ya Ahasuero. Rekokomanda brede.
Na wewe utapata kibali kama Nehemia alivyopata kibali, kama Yusufu alivyopata kibali, na wewe ndio utakavyopata kibali chako kuanzia sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mji wowote uliopo, na itangazia hiyo ardhi na malango ya ardhi ya kwamba wewe ni mzawa na ya kwamba unatakiwa ufanikiwe kwenye hilo eneo. Natangazia hilo anga ya kwamba hakuna anayekuzuia. Yoyote aliyekuwa anakuzuia kabla atasimama upande wako katika jina la Yesu Kristo. Nataka uchukue mkono wako, uweke mkono wako kwenye kifua. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtoto wako huyu. Neno lako linasema hekima itamlinda. Reko shanda brede. Neno lako linasema hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka. Mungu, ninamleta mtoto wako huyu ambaye anapitia na watu ambao wanampinga. Wengine ni watu wa kwenye leva familia yake, ndio ambao ni malango yake ya kwenye familia, wengine ni kazi zao. E Bwana, nami nakuja kama mtoto wako nikiomba ukampe hekima kwenye kinywa chake, ukampe hekima kwenye kinywa chake, ajue namna ya kunena, ajue namna ya kufanya, ajue namna ya kuenenda. Riko shata brede rando brade, katika jina la Yesu Kristo, ukampe hekima ya kutuliza hasira nyumbani kwao, ukampe hekima ya kutuliza matatizo ofisini kwao. Watu wakimtazama wamwambie you are full of wisdom, maana hekima ni ulinzi wetu. E Bwana, katika jina la Yesu ninakutangazia kuanzia sasa ya kwamba you shall be called a daughter of wisdom, you shall be called a son of wisdom. Katika jina la Yesu, ile roho ya hekima itakaa ndani yako, utasolve matatizo, utaondoa changamoto na kamande brede bosikataya, in the mighty name of Jesus. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya uaminifu wako. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo na kwa ajili ya kila kitu ambacho Mungu amekifanya. Mimi naitwa Minister Mocky na natoka kwenye huduma Heart of Worship Ministries, na ninajua kuna vitu ambavyo wengi mtaona vikiwa vinafunguka kwenye ofisi, kwenye biashara, kwenye mwili wako, hadi kwenye mahusiano yako. Utatutumia shuhuda yako kwenye 0717 047 067, au kama unajua una sadaka yako ambayo Roho Mtakatifu atakuongoza kuitoa kwa moyo wa kupenda, basi utatuma kwenye namba hiyo hiyo. Lakini pia unaweza ukatutafuta kwenye social media handles zetu, Minister Mocky, Facebook pamoja na Instagram pamoja na YouTube, ambapo nyingine moja inaitwa Mocky Abraham Nkonoki. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze sana, na nitafurahi kukuona kwenye ibada. Kama unasikiliza clip hii kabla ya mwezi wa 8 mwaka 2022, basi tutakuwa na ibada pale Kiramu. Asubuhi itakuwa ibada ya wasichana kuanzia saa 3 na kuanzia saa 7 tutakuwa na ibada ya wanawake. Mungu akubariki sana, na mjulishe mwingine na share hii clip ili malango ya miji maeneo mbalimbali yafungukie watu. Amen.